Habari, naitwa Emily Michael Melaki, lakini ukiweza niite Emico Man of Inspiring. Nitumie fursa hii kukaribisha katika chaneli hii maridhawa kabisa ya Emico Man of Inspiring. Kama huja subscribe ni kuombe usubscribe ili uendelee kupata mfululizo wa vipindi vinavyorekodiwa na kurushwa na Emico Man of Inspiring kupitia YouTube channel. Leo nataka kushare na wewe kuhusu mada inayosema juhudi. Ikiwa ni mwendelezo wa mada iliyotangulia ilikuwa ikisema funguo sita za mafanikio ya kudumu, na juhudi nikiwa nimeitem kama funguo namba 4. Nini maana ya juhudi? Juhudi ni kitendo cha kufanya jambo, ni kitendo cha kufanya jambo kwa bidii, nguvu, maarifa na kwa umakini wa hali ya juu ili kupata matokeo sahihi katika malengo husika. Tarudia, juhudi ni kitendo cha kufanya jambo kwa bidii, nguvu, maarifa na umakini wa hali ya juu ili kupata matokeo sahihi yaliyokusudiwa. Na hauwezi kufanikiwa kama unafanya jambo kwa ulegevu, kama ufanye jambo kwa juhudi. Watu wengi waliofanikiwa ni wale ambao walifanya kila jambo kwa juhudi, waliwekeza nguvu zao, waliwekeza ufahamu wao wanapokuwa wanafanya jambo husika kwa wakati husika. Kwa hiyo ni muhimu sana unapokuwa umekusudia kufanikiwa kuhakikisha kwamba kila jambo unalifanya unalifanya kwa juhudi. Wengi wakati mwingine wanatumia maneno relax, usifanye kama vile umetumwa na ukoo. Ngoja nikusaidie. Si kila jambo linaweza likatumika kila mahali. Mtu anakuambia relax, relax, kuna maeneo mengine linaweza likatumika, kuna maeneo mengine halitakiwi kutumika. Kwa hiyo ni muhimu sana kuhakikisha kwamba unafanya jambo kwa juhudi. Ni muhimu sana kama umekusudia kuelekea mafanikio. Nikupe mambo muhimu sana ya kukusaidia kuwa na juhudi katika safari ya kuelekea mafanikio. Mambo ya kukusaidia kuwa na juhudi katika safari ya kuelekea mafanikio. Jambo la kwanza, hakikisha unafanya jambo linalotokana na msukumo wa ndani. Hakikisha kila jambo unalolifanya liwe linatokana na msukumo wa ndani, yaani liwe linatokana na wewe, lisitokane na mtu mwingine. Wako watu wengi sana mambo wanayoyafanya yanatokana na marafiki zao, wameshawishiwa na marafiki zao, wameshawishiwa na ndugu au jamaa zao. Kwa hiyo unakuta juhudi katika jambo hilo inakuwa ni ndogo, kwa sababu haitokani na wao, haitokani na msukumo wa ndani. Kwa hiyo nikuombe kila jambo ambalo unakuwa unalifanya litokane na msukumo wa ndani, yani litokane na wewe, lisitokane na msukumo wa nje. Ni muhimu sana ili kuweza kuwa na juhudi na kusaidia wewe kuelekea mafanikio. Lakini pia jambo lingine, penda, jambo lingine linaweza likakusaidia, penda jambo unalolifanya. Hakikisha jambo unalolifanya unalipenda sana. Hata kama inawezekana ni mtu alikushauri ukaanza kulifanya, ukishaanza kulifanya alichukue kama la kwako, lipende, wekeza nguvu, yani lipende jambo ambalo unalifanya, na hiyo itakusaidia kuwa na juhudi katika safari ya kuelekea mafanikio. Lakini jambo lingine, uvumilivu au kutokukata tamaa. Yani unapokuwa na hali ya kutokukata tamaa inakusaidia kuendelea kuwa na juhudi, kwa sababu unakuwa unaamini ipo siku utafanikiwa katika eneo husika ambalo umekusudia kufanikiwa. Lakini jambo lingine la kukusaidia kuwa na juhudi ni kujiamini. Wengi wengi hukosa hali ya kujiamini, hupoteza ile hali ya kujiamini, hivyo kusababisha kukosa juhudi katika safari ya kuelekea mafanikio. Wakati mwingine huwa tunasema kwamba unapojiamini unasababisha uwezo ulioko ndani yako kupata fursa ya kuonekana nje. Ni kwa nini watu wengi wanafanya vitu vya kutisha? Wakati mwingine inafikia wakati wazungu wanafanya vitu vikubwa sana na Waafrika inafikia wakati wanabaki ku appreciate kile wanachokifanya. Ni kwa nini? Ni kwa sababu wao wanaamini uwezo ulioko ndani yao, wanajiamini sana. Kwa hiyo pale wanapojiamini, ule uwezo ulioko ndani unatoka nje na sisi tunauona, tunaanza ku appreciate. Kwa hiyo mimi nachoamini kwamba kila mmoja anaweza, kila mmoja anaweza, na kama utajiamini katika kila ambacho unakifanya utaona matokeo makubwa sana, kwa sababu uwezo wako wa ndani utapata fursa, utapata nafasi ya kuonekana nje na kila mmoja atashuhudia kila ambacho umekifanya na ata appreciate. Kwa hiyo kama umekusudia kuelekea mafanikio, hakikisha unajiamini katika kila ambacho unakifanya ili kuruhusu uwezo wa ndani kudhihirika waziwazi. Kwa hiyo juhudi ni jambo muhimu sana kama umekusudia kufanikiwa. Kwa hiyo juhudi ni muhimu sana katika kila jambo unalofanya ili kuweza kuelekea mafanikio. Usiache kufuatilia channel hii ya Emico Man of Inspiring. Tuendelee Kuelimishana kwa pamoja. Niite Emico, Man of Inspiring. Asante kwa kutazama video hii. See me the day after today.